Jina anaitwa Mrakibu wa Uhamiaji Paul John Msele na ni msemaji wa idara ya uhamiaji. Aina za pasipoti zipo, kuna ordinary passport ambayo inaitwa pasipoti ya kawaida ambayo ndio hii hapa kama unavyoiona, pasipoti ya kawaida, na pasipoti hii hutolewa kwa raia yote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia tuna pasipoti nyingine inaitwa pasipoti ya kiutumishi au service passport ambayo hii pia hutolewa kwa raia yeyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watu ambao wameainishwa kwa mujibu wa sheria, ambao katika level labda wakuu wa mikoa, marasi na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za serikali. Na pia tuna pasipoti nyingine ni pasipoti ya kidiplomasia. Pasipoti hii hupewa watu pia ambao ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu ambao pia wameainishwa kwa mujibu wa sheria. Na pasipoti hii mfano wa watu ambao wanapewa ni kuanzia viongozi wa juu wa serikali, rais, makamu rais, waziri mkuu, marais wa Zanzibar, makamu wa kwanza wa pili wa Zanzibar, mawaziri, makatibu wakuu, na pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, majaji na watu wengine ambao wanastahili kwa mujibu wa sheria. Na pia tuna hati nyingine za safari. Kuna inaitwa hati ya dharura ya safari. Hizi ni hati ambazo hutolewa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo kwa wakati ule hawezi kupata hii pasipoti ya kawaida ya miaka 10. Kwa hiyo ile pasipoti inamwezesha kusafiri ndani ya kipindi cha miezi 3 na atasafiri mara moja, akirudi basi muda wake umeisha. Ile gharama yake ni shilingi 20,000 na pia ataiomba kwa kutumia njia ya mtandao pamoja zikiwa na hizi. Na pia kuna hati ya inaitwa ni Certificate of Identity. Hii Certificate of Identity inaitwa hati ya utambulisho. Hii hutolewa kwa watu ambao kwa wakati huo hawawezi kupata pasipoti za mataifa yao, au kwa watu ambao sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanahitaji kusafiri kwa wakati huo. Kwa hiyo wanapewa hiyo hati ya utambulisho. Na pia kuna hati nyingine inaitwa hati ya mkataba wa Geneva. Ni Convention Travel Document. Hizi hupewa wakimbizi. Kwa hiyo kuna wakimbizi ambao wako nchini, kama anahitaji kusafiri kwenda nje ya nchi, basi anapewa hiyo hati ya utambulisho au hati ya mkataba wa Geneva. Makosa ambayo tuseme ni kama changamoto kubwa ni baadhi ya wateja kuja na document au hati ambazo sio sahihi, ni za kufoji nyingi. Kwa mfano unakuta wanakuja na vyeti, unakuta vya kuzaliwa ambavyo havijatolewa na hizo mamlaka husika. Wanaweza kuja na barua, kwa mfano mwambie uje na barua ya mwaliko, anakuja na barua za kufoji. Unaweza kumwambia aje na barua, kuweka barua ya mtendaji kata, badala ya kwenda kwenye ile kata ambako yeye anakoishi, kwa sababu labda anaweza akaona ni mbali, basi anaweza akapata barua ambayo sio eneo ambalo anaishi. Kwa sasa hizo ni changamoto ambazo unakuta zipo. Au nyingine ni kwamba kuna uelewa, mtu mwingine hajui namna ya kutumia hii mitandao. Kwa hiyo wanakwenda kwenye zile stationery wanakoenda kusaidiwa kujaza zile form. Wakati mwingine taarifa zinazojazwa kule hazijazwi kwa usahihi, na kabla ya kuprint naona wale wateja waombaji unakuta hawazipitii zile taarifa zao vizuri, na ndio maana tunawasisitiza hapa, kabla ya kuprinti fomu yako hakikisha taarifa zako, majina yako na kila ulichokijaza kiko sahihi, kwa sababu ukikosea jina lako hata herufi moja ukishawasilisha, na maana baadaye utakuja kujaza tena na kulipa tena upya. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipata au makosa yanaripotiwa ndio kama hayo. Unakuta tukija kupekua baadaye tunakuta kwamba yule mtu amewasilisha vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unakuta vinaripotiwa, na hii inatokana na wengine ni kukosa uelewa, wengine wanatumia vishoka. Sasa kishoka yule anaamua kumtafutia ile atimize ile haja yake ya kumchukulia pesa, na kuna wengine ni tu anapenda tu shortcut, kwamba ukimwambia unatakiwa ukalete cheti cha kuzaliwa, badala yeye mwenyewe kwenda kwenye mamlaka ile inatoa kile cheti, anaamua kutafuta mtu amsaidie. Ndio matokeo yake anaangukiwa kwenda kutafutiwa vyeti vya mtaani ambavyo Havijatolewa na zile mamlaka husika. Kwa hiyo tunawasihi wananchi au waombaji wetu wa pasipoti, kama ameambiwa kalete cheti cha kuzaliwa, basi aende yeye mwenyewe kwenye ile mamlaka husika. Kama umeambiwa leta barua ya mtendaji kata, basi nenda kwenye kata kweli unayoishi, usitumie document au hati za barua kutoka kata ambazo wewe huhusiki. Kwa mfano mtu akigushi, kwa mfano amebainika kwamba amegushi au amepata pasipoti kwa njia ya udanganyifu, ziko adhabu. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba huyu mtu anaweza kushtakiwa na anaweza akapigwa faini kuanzia 200,000 lakini isiyozidi milioni 1, na pia anaweza akafungwa kifungo cha miaka 2 au adhabu zote kwa pamoja.